Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kwa upande wa wadau wa michezo, leo ni siku ngumu kweli kweli, hasa baada ya kampuni la GSM kujiondoa kuwa mdhamini mwenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa mujibu wa Alan Chonjo, huyu ni afisa biashara mkuu wa GSM, amesema kuwa GSM hapo awali ilikuwa imeshawishika sana na TFF pamoja na bodi ya ligi na kuridhia kuwa mdhamini mwenza, lakini sasa wameamua kujitoa baada ya kuona baadhi ya vipengele vya kimkataba havitimizwi na TFF pamoja na bodi ya ligi. Na tutakumbuka kwamba mgogoro ulikuwa mkubwa sana kati ya TFF pamoja na Simba ambao wao waligoma kabisa udhamini wa GSM kwenye ligi kuu, huku wakiwa wamegomea kabisa kuvaa logo begani ya GSM kama ambavyo vilabu vingine vilikuwa vimefanya, ambapo vilabu 15 vyote vilikubali ila Simba wao wakakataa. Sasa baada ya tukio hili kufanyika, kwanza klabu ya Simba yenyewe ikaposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ya Chris Kope Mutshimba Mugalu akiwa amempita beki wa Mbeya Kwanza, huku wakisema wapinzani wakijaribu kushindana na Simba alafu wakacheka tu, wakimaanisha mpinzani akiwa amegalagalwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia Haji Sande Manara, huyu ni balozi wa GSM, yeye akasema najua hayakuwa maamuzi mepesi kwa kampuni, lakini GSM ingefanya zaidi ya nini kwa hiki ilichoamua? Haiwezekani masharti ya mkataba yakiukwe kwa maksudi, kisha hakuna hatua zilizochukuliwa siku zote, bado mtu aendelee kupoteza pesa zake. Poleni vilabu vyote vilivyoathirika na uamuzi huu, lakini mchawi wenu mnamjua. Wenye akili tunakuunga mkono 100%, akimaanisha hiki ambacho amekifanya GSM kwake ni sahihi. Sasa msemaji wa klabu ya Simba pia Ahmed Ally, yeye akaposti picha yake akiwa ameupiga mpira na kusema haki imeshinda, akimaanisha klabu ya Simba ilikuwa inataka kudhulumiwa haki yao kwa udhamini wa GSM. Wewe unasemaje kuhusiana na tukio hili la hii leo? Tuandike maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.